Mama, hivi unajua sisi tumechoka na haya maisha eh? Haya maneno ya mtaani hapa, maneno ya ovyo ovyo, vitu vya ajabu ajabu, na sio kwenye nyumba yoyote hapa mtaani zaidi kwetu sisi tu. Haya maisha sisi mama, mpaka lini? Mama, usitufanyie hivyo, sisi tumechoka. Tumechoka mama.
Kwa hiyo mnataka kusema haya yote yanayoendelea humu mimi ndio sababu?
Ndio, ina maana wewe hujui? Yaani wewe hujui kama wewe ndio sababu? Mama, maisha yamebadilika. Zama za sasa hivi sio zile za kwenu nyinyi za zamani. Mama, sasa hivi dunia ipo kiganjani. Eh? Hebu muache kwanza huyu afanye maisha yake kwanza. Eh? Mama, ya maisha unaotupeleka peleka sisi kama magari mabovu mpaka lini? Ah, mama, sisi tumechoka bwana.
Alafu wewe Habiba, shika adabu yako kwanza, usiniambie maneno ya kishenzi mie namna hiyo. Wewe ndio maana ndoa yako ilikushinda kwa ajili ya mdomo wako mchafu, wewe mshenzi wewe. Mimi nilikuwa nakwambia chunga kinywa chako kunisikia. Na ndio maana sasa ndoa imekushinda. Sasa uko nyumbani unaniletea maneno ya kijinga, mbwa we. Tena koma, maneno hayo siyapendi. Kuniambia mimi nafanya maneno ya ovyo ovyo.
Binafsi mimi niko pamoja na dada. Sioni faida yoyote ile ya kuchaguliwa wanawake mama. Umri wangu bado mdogo sana. Alafu ukizingatia tayari nimeshatoa talaka mbili. Tena kwa wanawake wawili tofauti. Na wewe mwenyewe ndio kitu ambacho nakitaka, kwamba nikiacha leo kesho nioe mama. Hii inakaaje? Huoni kama inaleta picha mbaya sana kwangu?
Mashunda mwanangu, wewe ni bado mdogo sana. Kuna vitu huvielewi.
Hapana mama. Yule Shani nilimwacha kwa sababu ya usaliti. Huyu mwingine ni msaliti vile vile. Haya, na ule mwingine tena aliondoka kwa sababu simjali mtoto wake. Mama, nitoa wanawake wangapi?
Mjibu. Huna jibu la kumjibu? Mamangu, mimi nilikwambia mapema. Nilivyomwona tu yule Shani, macho juu juu kayatoa hivi kama taa anamulika hivi. Nikasema huyu mtu hafai. Lakini hukutaka kunisikia. Eh? Akaja huyu Hadija. Huyu Hadija ukimwona kabisa hivi unajua kabisa ni huyu mbe ni mnafiki. Lakini kutokana na ufinyu wako mdogo wa fikra na mawazo ukaniona kama mimi ndezi sina akili. Ila wewe ndo unajua vizuri maisha. Si ndio?
Habiba. Habiba, shika adabu yako. Tena koma Habiba. Sitaki kunipanda kichwani. Tena matusi sitaki, usinitukane. Mimi sio mfinyu wa akili wewe. Wewe umenizaa mimi mpaka unaniambia maneno haya ya kijinga namna hiyo? Una mtoto kama mimi? Habiba, sipendi. Tena sipendi. Tafadhali. Hivi wewe ulichomfanyia mjukuu wangu wewe, unaona mimi nimependezewa nacho? Kwa mfano ningekufanyia wewe ungefika hapo unalopoka maneno machafu namna hiyo mbele yangu mimi? Foko foko foko, kama hutaki kuongea hapa tutapigana mangumi sasa hivi. Koma kunitoa akili. Mimi sio mke mwenzio wala sio mwanao, tena koma.
Jamani, mimi ngoja niondoke. Ila mama, nafasi niliyokupa ya kunichagulia wanawake, hizo mbili zinatosha. Sasa hivi acha nifanye maamuzi yangu mimi.
Umefurahi sasa? Nakuuliza wewe mwenye mdomo mchafu, umefurahi? Sikiliza wewe mkosa adabu wewe. Humu ndani mwangu sikutaki. Chumba changu nakipangisha. Sitaki kukaa na mtu mshenzi kama wewe. Mimi sio mke mwenzio wa kunitoa akili. Umeona akili zako finyu, wewe unaweza kuniambia hivyo mimi wewe? Mimi nina akili finyu ningekuzaa wewe? Au wewe nayafanya wewe ndio umeona mabaya sana eh? Hama, toka nyumbani kwangu, sikutaki, chumba changu napangisha.
Kwa hiyo mimi nitoke hapa?
Toka ndio.
Haya, bi mkubwa inatoka, mimi naenda.
Unaniuliza hilo sio swali langu mimi.
Yaani katika maisha yangu we ndo mtu wa kwanza najiuliza na ninashangaa, naona kwamba tembo anashindwa na mkonga wake. Mama, we ndo umeharibu system nzima ya maisha yangu mimi. Eh? Kumbuka mwanaume ambaye nilimpenda mimi, tulipendana kwa dhati, ambaye nataka nianze naye maisha. Wewe ulimkataa kutokana na tamaa zako za pesa. Ukanipeleka kwa mwanaume ambaye simjui unayemtaka wewe. Matokeo yake iko wapi? Mwanaume kaniacha. Sasa hivi yuko na maisha yake, kaoa mwanamke mwingine anaendelea na maisha yake. Eh? Alafu unaniambia eti mimi nitoke naenda hivi nilivyochunda saizi naenda wapi? Yaani wewe ulipo na mimi nipo.
Baki hapa hapa basi, tutaendana sambamba mimi na wewe. Wewe si mwanamke kamili?
Haina shida. Haina shida.
Nitakuona. Na iko siku utakota makopo kunguni wewe.
Na mimi
Nyoko.
Mjumbe.
Ndugu yangu hapa nimekuita kwa ajili ya mdogo wako huyu. Kuna kesi hapa imekuja, anatembea na mke wa mtu. Mwanamke mwenyewe ndio huyo hapa Hadija.
Mjumbe, unasemaje?
Kama ulivyosikia ndivyo ilivyokuwa. Na kwa kuwa wote wako hapa, nina haki ya kuwasikiliza wote hawa wawili.
Samahani mjumbe.
Tena wewe ndio ukae kimya wewe. Kaa kimya. Usiongee kitu chochote. Una haya wewe mwanamke, eh? Yaani wewe ndoa yako ina miezi miwili tu tangu umeolewa. Umeanza kurukaruka. Yaani usiongee kitu chochote hapa. Hey, Mashunda, karibu.
Binafsi sina mambo mengi sana, ila ninachohitaji tu sheria ifuate mkondo wake.
Kaka, kwanza nisamehe. Hili linawezekana vipi? Na Hadija ameruhusu vipi hili swala? Mimi namfahamu mdogo wangu vizuri sana. Hawezi kufanya ujinga hata kwa bahati mbaya.
Ndugu yangu utadhalilika. Utadhalilika. Usimalize maneno. Hapa kuna ushahidi wa maneno na vitendo. Tena kwa sauti yake mdogo wako na message akimtumia huyu Hadija mke wa mtu.
Eti?
Ehe.
Duku. Kweli?
Ndiyo kaka. Naomba nisaidie. Ni shetani tu.
Wewe una haya? Huyu ni mke wa mtu mshenzi wewe. Sasa mjumbe, fanya wajibu wako. Mimi siwezi kutetea ujinga hata kwa bahati mbaya.
Lakini kaka, huyu ni ndugu yako. Unapaswa kumtetea asamehewe, la sivyo atafungwa.
Itakuwa sawa tu.
Mashunda. Hem, kaa kwanza. Polisi si wanakuja, watakuja kuwachukua hawa. Wewe pumzika Mashunda, hem tulie. Alafu we dada, unaona faida ya usaliti eh? Umeona? Watu wanataka kutoana macho hapa kwa sababu yako. Umeona faida ya usaliti? Una mume mzuri huyu. Umemuelewa, ana hekima zake. Unamdhalilisha kaka wa watu. Hana hata tabia ya ulevi kijana wa watu huyu. Umeona sasa ulichokifanya eh? Unajisikiaje?
Mjumbe, naomba unisaidie. Mimi ni mwanamke mwenzio.
Nani mimi?
Ilipitiwa tu.
Hapana, muombe msamaha mumeo ndio uliomkosea.
Mume wangu.
Kaa kimya. Nitakuua wewe.
Mashunda, rekebisha kauli yako. Hiyo ni kesi ya jinai. Alafu maneno yanaumba ujue.
Kuanzia sasa wewe sio mke wangu tena. Mjumbe, naomba kalamu na karatasi.
Hapo talaka yako. Nenda kaendelee kuishi na huyo mdogo. Sioni haja ya kusumbuana na nyinyi polisi. Binafsi penzi langu haliwezi kunidhalilisha. Popote tutakapokutana, usinisemeshe. Na wewe dogo, jitahidi sana kuwa mbali na mimi. Hiyo ndio ofa ninayoweza kuwaambia.
Haya. Sogea huku tukuozeshe sasa. Tena vizuri, kaka yako anajua dini huyo. Hata tabu hatuna hapa. Haya, sogea.
Mimi siwezi kumuoa.
Wasemaje wewe? Sasa nisikilize wewe. Lazima uende jela. Mimi siwezi kuruhusu hili liishe hivi. Mwana kulifind mwana kuligeti. Na nataka mambo kuyamaliza mwezi.
Shikamoo bibi.
Kwa hiyo umeamua kujiunga na adui yangu, si ndio?
Ah, dada. Mbona unataka kumtia sumu mtoto? Kwani kuna ubaya gani Lecho akiwa hapa?
Haitwi Lecho. Anaitwa Janet, jina la mama yake mzazi. Yaani ni mwanangu mimi niliyomzaa kwa uchungu. Hilo jina la Lecho hilo ni jina la mama yako wewe, mshirikina mkubwa wewe. Wewe unataka kumshirikisha huyu kwenye uchawi eh? Na kumpa jina la uchawi kama wewe ulivyomstiri marehemu mama.
Hivi we dada, unamchukuliaje mama wewe? Eh? Hakuna kitu kinachoniuzi kama mtu akimwongelea vibaya mamangu. Sikia nikwambie, hata kama mama alikuwa ni mchawi, lakini si amekuzaa wewe. Hebu kuwa na shukrani hata kidogo basi.
Ama kweli shiriki hupofusha akili. Mpaka fikra zako zote zimepofushwa kwa ajili ya shiriki. Hapa mimi nimemfuata mjukuu wangu. Najua ushenzi uliomfanyia, lakini kwa hili nimekupa msamaha, na hii ndio itakuwa mara yako ya mwisho.
Hivi kati ya mimi na wewe nani wa kumuonya mwenzie?
Jichanganye, ndio utajua kwa nini kizazi chako umekiweka rehani kwa shirki. Hivi leo hii unatamani mtoto, lakini kizazi umeshamuonga ibilisi.
Sikia nikwambie dada, unanitafuta ubaya. Alafu mimi sio mwongeaji sana, ila ni mtenda vitendo. Ndio nakwambia.
Tenda tuone.
Tatenda.
Ah, we kwenda zako wewe. Wewe unatenda nini wewe? Wewe unatenda nini? Sasa nataka utende nione. Sikiliza wewe mburumatari wewe. Watishie hao hao wasiokujua. Lakini mimi nakujua kama wewe mwanga gwiji kigagula. Jaribu uone. Alafu wewe mwenye miguu kanju kuti wewe, fyata miguu yako kuondoka nyumbani wewe. Mwenye kichwa kaa jumba la mzingu ongoza. Wewe mpumbavu. Nimekwambia ongoza.
Hebu acha kumpiga mtoto wewe.
Wewe kwenda na mimi.
Nini? Eh? Una nini? Mbona kilio? Ah ah. Talaka tena tatu. Aya, imekuwaje? Eh? Na umejirudisha kabisa na talaka yako mkononi, si ndio? Eh? Yo, mama. Adija, Adija. Ah.
Mama Abdalla! Adija, Adija. Mama Abdalla.
Samahani, mhusika hapa ni nani?
Ni mimi.
Basi naomba tuongee mara moja. Ah. Hivi kaka, wewe huoni kama hapa ni pachafu? Angalia mwenyewe. Angalia mazingira. Na hii yote sababu ni wewe. Na panatoa harufu mbaya sana hapa. Alafu unauzia watu chakula. Huko mitaro yote imekauka huko, iko mikavu kabisa. Lakini kuanzia hapa kwako kwenda huko ni mimaji mitupu. Hii inakuaje kaje hii? Eh?
Samahani kiongozi. Mimi nimekuelewa.
Nahitaji haya maji yote yatoke haya. Na hii imekuwa kero sana kwa watu. Inaweza kusababisha maradhi ya milipuko. Sijui tumeelewana? Yaani kuna watu wa ajabu sana yani. Yaani unafanya biashara alafu hujatengeneza miundombinu vizuri. Jamani, hili pia linahitaji serikali. Eh? Haya sasa funga kazi yako na ufanye usafi mkote umpae pasafi huko. Sisi tunaelewana, tofauti na hapo tutaelewana vibaya.
Upendo wa mama umekuwa mwiba mkubwa sana katika maisha yangu ya mahusiano.
Naelewa. Nilishakwambia mimi ni dampo lako. Tupa taka zote hapa, kwa sababu nipo kwa ajili yako tu kwenye hii dunia.
Nimeshafanya maamuzi sasa na kuoa. Umekuwa mwanamke mvumilivu sana katika maisha yangu. Nimekuumiza sana, lakini bado ulisimama upande wangu. Sanura, naomba unipe nafasi ya kuwa mume halali katika maisha yako.
Hilo sio la kuomba, ila ni wewe tu kukamilisha. Nimesha hapa kwa kufuli lako, hakuna funguo yoyote itakayopita. Wewe ndio mwanzilishi na wewe ndio wa mwisho.
Uzuri ni kwamba una ujauzito. Hii safi. Tena safi haswa. Hapo ndipo akili itakapomkaa sawa huyo mumeo. Anatakiwa kukurudisha kwake. Maana hakuna sheria inayoruhusu mtu kumtaliki mkewe akiwa mjamzito.
Dada. Mimi naona tuache tu.
Tuache? Ah, hakuna. Hakuna. Hawakuwa wajinga kusema kwamba mtu akimtaliki mkewe anatakiwa abaki naye angalau miezi 3. Ili kusubiria vitu. Vitu vyenyewe ndo kama hivi sasa. Tumbo ngwe. Unakaa na nani? Hapa. Maisha yangu yenyewe tia maji tia maji, nayo umejileta ngwe. Tunakaaje? Ah, hapana. Kwa mumeo.
Mtoto una roho ngumu wewe. Wallahi sijawahi kuona katika maisha yangu na wala sikutegemea kama ungeweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo wewe umeamua kutoa mimba, si ndio?
Hapana.
Hapana nini? Eh? Wewe. Kumbuka mimi nimetangulia kuliona jua kabla yako. Eh? Yaani hapo kila nikikuangalia unaviashiria vyote vya kichawi, si ndio? Halafu nakuonea huruma na nakusikia kwa sababu bado binti mdogo. Kwa nini unataka kwenda kuingia kwenye mambo ambayo makubwa hayakuhusu? Lakini nini? Eh? Lakini nini? Yaani wewe umeenda kushikana masikio na mamdogo, si ndio? Kakudanganya na wewe ukaingia kwenye 18, mmeenda kutoa ujauzito.
Haya. Na yule baba mwenye ujauzito wake mlioutoa. Eh? Kwa hiyo umeenda kutoa ili ulisi mkoba uchawi, si ndio?
Kuna muda nachoka. Ndio maana sipendi hata kuwa hapa.
Unachoka nini? Yeye mwenyewe hajabarikiwa kuwa na mtoto, angemlishisha basi hiyo mikoba yake. Eh? Wewe mbona mtoto mdogo sana? Unajisikiaje hivi kwenda kula nyama za watu? Eh? Alafu utakula hizo nyama mpaka mwisho wake lini?
Yaani ndio maana sipendi hata kuwa hapa. Mara zote nyinyi mnanisema tu, kila kukicha mnanisema tu. Yaani mnafanya kama ule bibi sio ndugu yenu jamani. Hii haijakaa sawa.
Yaani namuonea huruma mamangu na namsikitikia. Yaani mwenyewe amekumbatia, anajua akakumbatia mjukuu, anaona kama kakumbatia kondoo, kumbe ni nyoka ambaye aliyeshindikanika. Napo ulipozimesha kunogea. Sidhani kama utaweza kuacha, haki ya Mungu.
Majirani tuambie leo hakuna kulala, baridi nikumbatie, ah, mapenzi ndo haya, wanune wachukie, kinasiwa kikala, magonjwa nitibie, tabibu we dawa.
Wenyewe
Oh, alafu baby unajua kuchekaga la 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 la, na vile unajua nakupenda la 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 la.
wenyewe humu ndani. Habari zenu?
Salama, shikamoo.
Salama, shikamoo.
Aenda nimemkuta.
Ametoka.
Akirudi mwambie aje kwangu, maana utaratibu wa chumba chake sijauelewa. Na kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusu nyinyi hapa. Sisi tunaelewana?
Kiongozi, lakini hiyo sio kawaida yetu. Ni leo tu tuwani na vibe tumepitiwa.
Tena wewe ndio ukae kimya. Kaa kimya, usiongee chochote. Mambo yako na habari zako zote ninazo. Nimekuweka kwenye mabano tu. Yaani wenzenu wamerudi saa hizi, wametoka makazini, wanakutana na makelele, watu wanachoka wenzenu, vichwa vinawauma. Wanakuja baada ya kupumzika, mtu nyumbani kwake analipia kodi, anakutana na makelele kama haya. Nyie vinunuka nyie. Nisikilizeni, acheni miayusho. Alafu acheni haya mambo yenu ya kijinga jinga haya. Yaani watu wanarudi wamechoka, wanarudi nyumbani pia wanakutana na makelele.
Yaani wanawake tukipaga madaraka sijui tunajikutaga kina nani yani.
Namchukia mwanamke. Basi.
Hivi ana bwana kweli huyu?
Karibu, karibu.
Asante.
Karibuni.
Asante. Habarini za hapa?
Tunamshukuru Mungu.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Samahani. Kuna jambo limetuleta kidogo ambalo linahitaji ufafanuzi kidogo.
Lipi hilo?
Nakumbuka ulikuja kwangu ukihitaji kwamba mwanao amuoe mdogo wangu. Tulikubaliana vizuri sana tena kwa heshima, na jambo likawa. Sasa nashangaa jana namuona Hadija anarudi nyumbani kama furushi la maelezo lililokosa manukato. Hii imekaaje?
Oh. Samahani dada. Tunaweza tukaongea na mimi na si mama yangu.
Kwenye hili mimi sikufahamu Habiba. Naongea na aliyekuja kwangu.
Oh. Sawa, una haki ya kusema hivyo. Lakini kumbuka huyo huyo mama yangu mimi ndio niliyemtuma.
Basi inapendeza kwamba ili jambo tukalifunika, ila tulipite salama.
Hivi wewe dada unajielewa kweli? Kabisa? Uko sahihi kabisa, mwanamke ambaye uliyekamilika, una akili zako timamu, ukatoka nyumbani kwenu na mdogo wako ngenge ngenge mpaka hapa tuje tuongee hili swala tulimalize.
Kwa mwanamke yupi? Kwa huyu kahaba? Eh? Aliyeshindwa kumheshimu mume wake, hatilisi basi hata kidogo akapata kuistiri ile ndoa yake. Huyu hana hata haiba ya kike. Ah, msifanye hivyo jamani.
Kweli. Na ndio maana tunazeekea kwenye nyumba za urithi jamani.
Yaani mimi nazeekea kwenye nyumba ya ulisi, si ndio?
Aha.
Hivi wewe dada unanichukua?
Habiba, acha mwanangu. Acha, hawa hawajielewi, acha nisikilize mimi.
Mama mimi nakusikiliza hivi ananichukuliaje huyu? Huyu haiwezekani ametoka huko alipotoka, kaja kwenye himaya ya nyumbani kwetu. Eh? Alafu eti anaongea vitu vya kishenzi kama hivi nimwangalie. Kivipi mama? Kivipi? Sikiliza nikwambie we dada. Tena unisikilize kwa makini. Mheshimu sana huyu mama. Tena mshukuru Mungu. La sivyo dada ningekukanda. Hey.
Wewe, yani wewe kwangu ni kama sisimizi tu wewe, mpumbavu mmoja. Yaani ninakusigina namna hii. Wewe una kitu gani wewe? Eh? We mzee, unanipa majibu yangu au na mimi nionyeshe upande wangu wa pili hapo? Maana naona nyie kwenu ustaarabu ni haramu kabisa, si ndio?
Ama kweli ajabu ya mwanakulu kuchonga meno kibembe kabila si yake. Sikiliza we dada, kiukweli mimi sina majibu, labda yanaweza kupatikana hapa. Eti we binti, unaweza kuniambia kwa nini umepewa talaka na mumeo? Na kuuliza wewe, huna majibu eh? Umekuwa bubu. Sasa we dada, naomba unisikilize mimi kama mjumbe tu, lakini mwenye kuyajua haya muoaji ndio atakayekupa majibu, sio mimi.
Oh, kumbe. Kumbe nyie mmezoea kuchezea watoto wa wenzenu eh? Sasa hii mmeicheza sindimba badala ya singeli.
Kwa hiyo unataka kufanya nini labda kwa mfano? Yaani huko kwetu afu unanitisha. Sikiliza nikwambie wewe. Tena naomba unisikilize vizuri tu na masikio yako yakapata kukuelewa na yakaingia akilini. Unanielewa eh? Mdogo wangu kavumilia sana. Msimpelekeshe kama gari bovu. Huyu alishindwa kuihendo ndoa yake mwenyewe. Yaani huyu kaiharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe miwili. Kwa hiyo unataka kufanyaje? Hebu naomba msifanye mdogo wangu mimi kama gari bovu, samahani sana. Eh? Dada, tembea mbele utapata mwanaume mwingine huko.
Tena na wewe umshukuru mama yako.
Wewe usinikomeshe wewe.
Nakwambiaje? Wewe kwangu kama sisimizi, ningekukanda mbele mama yako mzazi, mpumbavu wewe.
Usinikomeshe wewe.
Tafadhali, hata wewe una mama yako mzazi, ndio maana umezaliwa na huyu pamoja ukamwita mdogo wako. Nasema hivi, makelele nyumbani kwangu sitaki. Dada, ukiona vipi nenda serikali za mtaa, wanaweza kukusikiliza. Lakini sio mimi. Mimi kesi hapa kwangu hapana, sikusikilizi.
Kwa hiyo hili swala limekushinda. Basi nitalimaliza mwenyewe. Na wewe Habiba, hatujamalizana. Yaani ningekukanda mbele ya mama yako mzazi, mpumbavu mmoja.
Bwana wewe usininyoshe kidogo.
Hatujamalizana nakwambia.
Wewe shika adabu yako na ikushike wewe.
Hatujamalizana wewe nyanyuka. Mimi na hatujamalizana nakwambia.
Nendeni kwenu huko bwana wewe vipi?
Mpumbavu mmoja.
We tafadhali,
Ningekukanda mbele ya mama yako mzazi wewe, kwenda huko.
Umkande nani? Wewe umkande nani?
we. Haya, kwenu.
Wewe dada umechanganyikiwa. Ndoa inalazimishwa. Mimi sijawahi kuona. Kwa hilo dege lisoliwa limezunguka kaona hapa ndo kwenye kiota. Wewe sio kirahisi kama unavyofikiria wewe. Tembea mbele kwa Mungu akakuone. Wafadhilaka wapundaka wewe.
Jamani, mimi ndio maana nimeshindwa kuongea.
Hapana, ndio maana mama niongea mimi napiga makelele sana na wewe. Unapenda kulea sana hivi vitu vya kijingajinga vya kipumbavu hivi.
Marafiki zangu wamekuwa wakitoka na watu waliowazidi umri, wakiepuka usumbufu na pia kutopata huduma kwa wakati. Nimekuwa nikiwaona kama hawana maana, kumbe mimi ndio mpuuzi duku.
Bila kificho, ni kweli nimekukosea, lakini haimaanishi kuwa sikupendi.
Ila
Hata kama nikisema lolote nitaonekana najitetea tu, but naomba nafasi nyingine.
haipo, ni bora tu niwe mwenyewe, maana mimi ninaumia sana, alafu wewe unatoka na mwanamke wa mtu kwenye ndoa hii. Hapana.
Sio kila anayeteleza huwa anadhamiria kudondoka. Ukweli ni ajali tu inampata. Mimi nakupenda wewe. Akili na moyo wangu vyote viko kwako. Sina maana unisamehe, ila nakwambia ukweli. Kuwa mbali na wewe ni ngumu mno, ila kama kukaa mbali na mimi kwako ni faraja. It's okay. Nitafanya hivyo kwa sababu nilikuahidi kukupa faraja. Nitavumilia, lakini kidonda changu hakitapona. Nitacheka na wewe usoni huku nikiumia ndani. Nitakuacha ucheke ili tu kukamilisha faraja yako.
Wewe ni moyo na nafsi yangu daima. Siwezi kukukimbia, ila naomba usiniumize kwa mara nyingine.
Naomba uwe makini sana na maamuzi yako. Si unajua mimi siwezi kuishi mbali na wewe.
Sawa, usijali, kuwa na imani.
Kwa hiyo wao wanataka nini?
Mimi hata siwaelewi. Naona wananichanganya tu.
Unajua nini? Bibi yako amekuwa akipinga sana haya mambo. Yaani hataki kabisa. Na nina hofu akijua kama upo pamoja na sisi. Alafu mbaya zaidi wewe ni mkubwa wetu. Anaweza karibu yule.
Kuwa na amani bibi yangu mzuri. Mimi sijalazimishwa. Alafu yule Habiba yule anajitia kujua mambo. Nampa muda.
Usio na hasira naye sana mjukuu wangu. Kumbuka yule ni mamako mdogo. Umenielewa?
Kikombe hiki kinamkuta kila mwenye kielele, sio? Basi siku zake zinahesabika.
Sasa unataka kuniuzi Lecho. Unataka kuniuzi.
Naona sahau nafasi yako. Nje ya undugu, mimi ni bosi wako. Sipangiwi nini cha kufanya. Kwa hiyo chunga kauli zako.
Mamangu mzazi Lecho amerudi kupitia wewe. Ila wewe ni zaidi ya Lecho.
Hali inazidi kuwa mbaya sana. Ni kweli nitamani sana kuwa mbali naye, lakini sio kwa namna hii.
Nisiyo muongo, kukutana na wewe hapa imekuwa tu. Kweli mimi siwezi kuwa na wewe tena. Kubwa, angalia unasolve vipi swala lako na si vingine.
Wedukwe, unasemaje? Hivi unajua ni kiwango gani nakupenda? Laiti ungejua mapenzi yangu yalipofikia kwako, wala usingesema hivyo.
Nisiyo muongo, sijawahi kukupa nafasi hiyo kwenye moyo wangu.
Ukiwa na maana ulikuwa unanichezea, sio?
Hapana.
Ila
Wewe elewa nilivyokuambia. Najitahidi kukaa mbali na mimi. Ni hivyo tu.
Jamani, naita mpaka.
Niache tu dada. Yusra, siko sawa mwenzio.
Sawa. Hela ya mchezo hii. Alafu na kuongeza na hii. Mimi nimefiwa, naenda msibani. Nitarudi Ijumaa.
Oh jamani, pole. Nani tena?
Mtoto wa anti yangu.
Wanazika saa ngapi?
Saa 10.
Ningekusindikiza ila na majanga mwenzio. Mdogo wangu ameachwa kwa talaka 3.
Nani? Hadija?
Nani tena?
Zaidi yake. Na mbaya zaidi ni mjamzito.
Lakini alitakiwa.
Kukaa kwangu kwa muda wa miezi 3, sio? Nisikilize Tabu. Mimi sitaki kumuona mdogo wako wala wewe mkisumbua familia yangu. Niacheni, fanyeni mambo yenu basi.
Yaani ufanani kabisa na tabia ambazo unazionyesha. Kumbe we mchafu wa kiwango hiko eh? Unajua nilikuwa najiuliza, mbona yule Shani mkeo alikuwa mzuri tu yule dada eh? Alafu hata yule mkeo wa pili eh? Dada wa watu alikuwa hana shida na mtu, na vile alivyokuwa kibonge basi alikuwa mashallah. Sikia wewe, toka kwenye huo mtego wa mama yako. Yaani anakutumia wewe ili awatumie watu kishirikina. Sijui unanielewa wewe.
Wewe sema uwezalo, ila sihitaji uisumbue familia yangu.
Nisikilize wewe. Ulimkuta mdogo wangu akiwa hana mimba, hivyo utakiwa kumrudisha akiwa kama ulivyomchukua. Yaani hapo umeakanyaga. Hachiki mtu kizembe hata mara moja. Yaani kama kuroga nitaroga pia. Na kama kuanga, basi nitawanga sana. Na ikibidi kunywa makombe, mashunda nitakunywa. Lakini sitaruhusu mdogo wangu awe singomaza hata siku moja. Unanielewa wewe Bushoke? Ngo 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 ngo. Wewe. He.
Inauma lakini haina budi, machozi yakitiririka, haki lazima ibaki hai. Hey, mjumbe, usifumbe macho. Hey, mjumbe, sheria ifuate mkondo wake. Tena mjumbe, tetea haki zetu, na sisi tutatii sheria bila shuruti. Lakini mjumbe, ukizinua utajua nguvu ya jamii unayoiongoza.